Gani la kuambia vijana yapi waige kutoka kwa maisha ya Mzee Mwinyi ili waendeleze harakati na msaada kwa jamii kama unavyofanya wewe?
Ninavyowashauri vijana wenzangu au vijana kwa ujumla ni kwamba waige mfano wa Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi alikuwa ni mtu anayependa sana kuthamini watu, aliyekuwa anapenda sana kujali, aliyekuwa anapenda sana, yaani ni mtu ambaye alikuwa na upendo hasa kwa watoto, na alikuwa zaidi anawapenda watu wenye mahitaji maalum. Alikuwa ni mtu mwenye mstari wa mbele sana. Kwa hiyo vijana na washauri wawe ni watu wenye kuwathamini wenzao na kuwajali kwa kila namna, kwa sababu ukimdharau mtu mwenye mahitaji maalum au mwenye ulemavu wa aina yoyote ile, hujui kesho yako utakuwa nani.
Asante sana Happiness, na nikutakia kila la heri kwenye utendaji wa harakati zako na shughuli zako za kusaidia jamii.
Asante, nashukuru sana.
Na pole.
Asante, pole kwa sote.
Habari yako mzee?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Osman El Maulidi, mkuu wa wilaya Kaskazini A, Unguja.
Mzee Osman, hebu niambie, wewe ni mkuu wa wilaya hapa. Yamezungumzwa mengi sana kuhusiana na maisha ya Mzee Mwinyi ambaye hivi sasa mwili wake umeshawasili hapa mahali ambapo baba yake Mzee Hassan Mwinyi alimleta akiwa na mdogo kabisa, miaka 4, bado alikuwa hajui dunia inaendaje, lakini alimleta hapa kwa malengo mawili, kuja kusoma chuo, lakini pia kuja kuwa mcha Mungu. Lakini baadaye maisha yake yakabadilika kabisa. Hebu niambie wewe kama mkuu wa wilaya, yapi hasa yamekugusa kutokana na historia ya maisha ya mzee huyu?
Kwanza nasema tuwe pole Wazanzibari, wa Tanzania kwa ujumla, lakini pia Afrika nzima. Tumeondokewa na kiongozi mahiri ambaye ni mstaafu, mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Mimi nakumbuka kwamba ni mtu ambaye alikuwa mcheshi, ni mtu ambaye ana hekima na busara, lakini mtu ambaye alikuwa anapenda watu, anapenda watu wanaongoza, na kwa kweli tumefurahia katika wakati wa kiongozi, tulikuwa tuko kwenye faraja kubwa sana.
Kuna jambo moja ambalo watu wengi humsifu Mzee Mwinyi kwamba mwaka 1976 akiwa waziri wa mambo ya ndani, kipindi hicho rais akiwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliamua kuchukua hatua na kuwajibika kutokana na mauaji yaliyokuwa yakiendelea kule Shinyanga dhidi ya wazee ama vikongwe. Akasema mimi siwezi kuendelea kushika nyadhifa hii wakati kuna vitendo ambavyo sikubaliani navyo vinaendelea. Kwa hiyo ili kulinda heshima ya taasisi iliyokabidhiwa, lakini na heshima ya rais na taifa, naamua kung'atuka. Unazungumziaje hili ambalo limekuwa nadra sana kwa baadhi ya viongozi hapa nchini?
Ile ni njia ya kuonyesha kwamba kiongozi ni njia, lakini kiongozi ambaye anaonyesha mfano kwamba ni kiongozi kama sema anajali watu wake. Kwa hiyo wanapoona mambo yanakwenda ndivyo sivyo, basi yuko tayari yeye kuachia ngazi, lakini kwa maslahi ya taifa kwa jumla. Kwa hiyo sisi viongozi tunataka tujifunze katika mambo kama hayo.
Asante sana mkuu wa wilaya, asante sana. Naona mwili unaanza kushushwa pale, mtazamaji wa TBC1, ndege hiyo ya kijeshi ikiwa imeshawasili hapa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Sheikh Abeid Amani Karume. Viongozi mbalimbali, ulinzi ukiwa umeimarishwa hapa kwa kiwango cha hali ya juu. Wapo maafisa hapa wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ wako hapa, lakini pia wapo viongozi mbalimbali, wananchi wamefurika hapa katika uwanja huu wa ndege. Lengo ni kuja kushuhudia namna gani Mzee Mwinyi anakwenda kupumzishwa hapa katika makazi yake ya milele hapo kesho katika kijiji cha Mangapwani, mahali ambapo ndipo alilelewa baada ya kutoka kule Tanzania bara Matanganyika miaka zaidi ya 90 iliyopita. Na sasa najiunga na huyu ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM, Comrade Kawaida, almaarufu Comrade almaarufu Kawaida. Habari yako?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo salama, sijui na nyinyi, na majukumu mazito na makubwa.
Hebu nieleze, baada ya kusikia taarifa hizi za kifo cha Mzee Mwinyi, yapi yalikuwa yanaendelea kwenye fikra zako, Comrade Kawaida?
Bahati mbaya, wakati napokea taarifa ya kifo cha mpendwa wetu, kiongozi wetu, nilikuwa mbali kidogo na tulikuwa katika majukumu mengine ya kutekeleza ama kusambaza mazumuni na imani ya Chama cha Mapinduzi, nikiwa mkoa wa Tanga, wilaya ya Pangani. Lakini mara baada ya kupata taarifa hiyo, ikatubidi na ikatulazimu na ikatuongoza kiungwana na kiuadilifu na kinidhamu kuahirisha ziara yetu hiyo, nami kukimbilia huku visiwani Zanzibar. Lakini kilichokuja katika akili yangu Nikakumbuka maneno yake ambayo yalisambaa na yalisemwa kwa ukubwa wakati wa kifo chake na hata wakati wa kuyatamka wa uhai wake kwamba maisha ni hadithi tu, basi tuwe hadithi nzuri ya kuweza kusimuliwa wengine. Na leo ndio ambacho ninachosadiki au kilichosadiki kupitia kwake yeye Mheshimiwa Rais wetu mstaafu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tukumbuke amekuwa pia rais wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, amekuwa pia balozi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Leo imekuwa hadithi njema kwake kusimuliwa, na hata kwetu vijana inatufunza mambo mengi. Kwa hiyo naweza kusema ametuachia hadithi nzuri ambayo